Kiswaga ametoa maagizo hayo ya kukamatwa kwa mfanyabiashara yeyote wa saruji atakayebainika kupandisha bei, ikiwa ni siku chache baada ya kituo hiki cha EATV kuripoti habari za kupanda bei ya bidhaa hiyo mkoani Simiyu kutoka shilingi 17,000 hadi 22,000 kwa mfuko mmoja.
Utafiti uliofanyika na kupitia vyombo vya serikali lakini pia na viongozi wenzetu, ambapo saruji inatoka kwenye viwanda, wameeleza kwamba hakuna ongezeko lolote la bei ya simenti kutoka kwenye viwanda. Kwa hivyo niseme tu kabisa kwamba mfanyabiashara yeyote, niagize vyombo vya dola vya uchunguzi na vile vya ukamataji, watakapofanya uchunguzi wakakuta kwamba kuna mfanyabiashara yeyote kwenye wilaya ya Bariadi, ndani ya wilaya ya Bariadi, anauza simenti katika bei ya magendo, bei ya kuruka, basi wamkamate.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Simiyu John Sabu JBS ametoa ufafanuzi sababu ya bidhaa hiyo muhimu katika maendeleo ya nyumba na makazi kupanda bei, akivinyoshea vidole viwanda.
Kwa sababu viwanda vimepandisha bei. Bei ambayo tulikuwa tunanunua kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi simenti mimi ninayouza ninanunua shilingi 13,330 na document ninayo hapa. Sasa ukiingiza transport ambayo ni 130,000, unajikuta simenti inafika hapa na shilingi 19,830. Sasa hapo inafika bado hujafanya kuteremsha.
Hivi karibuni baadhi ya wananchi wakiwemo vijana wanaofanya kazi ya ujenzi wa nyumba mkoani hapa wamelalamikia kukosa vibarua vya kazi kutokana na kupanda bei ya saruji, wakiomba serikali kuingilia kati.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatoa maelekezo, atakayebainika nauza simenti kwa bei ya juu tusilaumiane.
Ukipaki kwenye store unataka sasa kuchukua tena kupeleka kwenye duka, lazima uweke shilingi 200 hapa. Sasa simenti inakwenda karibu 20,000 na vimia vidogo hivi.
Uchunguzi wa EATV unasema hivi sasa bei ya saruji mkoani Simiyu imepungua kutoka shilingi 23,000 hadi kufikia shilingi 20,000 na 21. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sita Tuma.